Unajua haya masomo au na maswali kama haya, kwanza ni maswali ya shule kama ulivyosema, lakini kitu ambacho ni kipimo cha mtu yote mwenye akili kufuatilia.
Mm. Mm. Mm.
Unajua kuna watu, unajua kila timu ina wachezaji tofauti, na wachezaji hao wanaweza wakawa kila mmoja anaweza kucheza yeye kama yeye, lakini hawezi kucheza kama timu.
Mm. Mm. Okay.
Unaweza ukawa na kijana au binti akiwa peke yake anaweza akijihisi kwamba yeye ni wife material, au anaweza akahisi kwamba huyu ni husband material, lakini wakija kukaa as a team inaonekana kabisa kwamba wote hawajui kucheza na wanahitaji kocha katikati wa kuitengeneza timu.
Mm. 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 Mm.
Ndio maana hata timu, hata kocha huwa anasajili mchezaji anayejua kucheza, lakini swala la kuitengeneza kuwa timu ni kitu kingine.
Mm. Okay.
Kuna watu wengi ambao wanaishi katika mahusiano lakini sio timu,
Mm.
japo wote wako vizuri na kila mtu anajinasabu kivao. Kwa mfano, asilimia kubwa kina dada wengi wanaandaliwa kuwa wake kwenye ma kitchen party, kwenye vitu mbalimbali, lakini asilimia kubwa kina mama, wakina wanaume hatujaandaliwa kuwa waume.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna vitu fulani ambavyo tunapishana katika maandalizi, kwa sababu mke au mume, unajua mume kuna jinsia ya kiume na kuna mume.
Mm.
Kwa sababu mtu mwenye jinsia ya kiume, jinsia tu ya kiume ana uwezo wa kuzalisha, lakini hana sifa ya kuwa mume.
Okay. Mm.
Hawezi kuwa mume. Mume ni responsibility. As you told me.
Majukumu. Mm.
Ukasema hao anahitaji mwanamke mwenye hela. Hiyo sasa ndio responsibility.
Mm.
Hiyo ndio sifa ya mume.
Yawe na majukumu.
Lakini unaweza ukajikuta Diva, labda wewe unatamani wanaume, lakini hapa nimejikuta sasa umeelezea umesimama kumtafuta mume.
Mm.
Kwamba mume ni yule mwenye ambaye tayari anajua wajibu wake kwangu.
Mm.
Mimi ni nani?
Mm.
Biblia inasema mwanamke anaitwa, mwanaume anaitwa as a master. Petro, yaani Paulo, nani, Sara alimuita Ibrahim my master.
Really? My master.
Master ni kwa sababu jamaa alikuwa, Ibrahim alikuwa na mifugo, alikuwa na mali, alikuwa na kila kitu, akamuita master.
Okay.
Na mara nyingi ni kwamba ina heshima kwa sababu mwanamume ni kichwa, ni mtafutaji.
Mm.
Mwanaume mara nyingi anaishi kwa akili yake, lakini mwanamke huwa anaishi kwa hekima yake.
Mm.
Na uwezo mkubwa tulionao ni kwamba neno baba limetokana na neno aba, maana yake source or sustainer.
Mm.
Kwa hiyo ili uwe baba lazima uwe source of everything.
Okay, chanzo cha kila kitu.
Source, chanzo cha amani, chanzo cha pesa, chanzo cha furaha, chanzo cha kila kitu. Huyo ndio baba.
Mm. Okay.
Lakini tunapoteza nafasi ya kuitwa baba kwa sababu huna source ya mimi ni furahi kuitwa baba. Kwa unaweza kuona wakati mwingine hoja zako zinaweza zikawa na nguvu, kwa sababu hata nikwambia kwa nini sio baba, utatoa sababu nyingi sana. Namtunza, namlisha, mimi ndo kila kitu. Mimi ndo baba, ndo mama. Huyu ni mfanyakazi tu ndani. Kwa sifa ya baba ni lazima ukubali kujitoa, kuwa makini, na kwa sababu mwanaume yeye ndo mwenye ndoto, mwanamke yeye ndo mwenye maono.
Mm.
Lakini unamlazimisha mwanamke awe na ndoto, lazima akukimbie. Kuna mtu mmoja akasema, usipompa wazo mwanamume, basi mwanamke yuko tayari kuchukua wazo la mwanamume mwenzako akusaidie.
Mm? Asipompa wazo mwanaume,
Usipompa wazo mwanamke, mwanamke atatumia wazo la mwanamume mwingine ili akusaidie.
mwanamke. Mm. Hata usipomhudumia mwanamke.
Si ndo maana yake huko?
Mwanamke mwenzio.
Tatizo unaharibu.
Mwanamume mwenzio.
Watapata pressure wanaume.
No, ni ukweli. If you're not taking care of the woman ambao unasema ni mwanamke wako, another man will, mwanaume mwingine atamhudumia. Na ni rahisi sana kwa mwanamke kufall in love na mwanaume ambaye anamhudumia.
Lazima ndivyo ilivyo. Na ni rahisi sana hivi viumbe.
Mm.
Yaani unajua hata shetani, Adam alivyokuwa busy kwenye bustani Eden, hakuwa na muda na Eva.
Mm.
Lakini nyoka alichukua nafasi na Eva na aliipindua ulimwengu.
Dakika 0 tu.
Akaondoka. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba mwanamke anachotakiwa umfeed mawazo. Yaani ukiwa na mawazo ya sex kwa mwanamke atakuacha, kwa sababu kumbuka asilimia kubwa wanawake hawaishi kwa sex, wanaishi kwa wazo.
Ni kweli. Mbona mimi ndo napenda mambo haya.
Sex ni moja tu ya kiburudisho.
Lavidavi.